Nasema na utangaza. Ukisikia mtu anasema anatangaza mwaka uliokubalika, maana yake kuna mwaka ambao hauna kibali chako. Kuna mwaka ambao mwaka jana ulikula vizuri. Nitazame, niangalie vizuri, nikupe ujumbe huu. Bwana Yesu asifiwe. Mwaka jana inawezekana uliingia na ulipoingia haukuona kibali chochote, au hukupata furaha yoyote, au mwaka mzima umepita kwenye madeni, umepita kwenye majaribu, umepita kwenye mzigo. Nikisema hapa madhabahuni dakika chache kutoka sasa, tunakunyanyua kwa lazima, tunakurushia kwenye mwaka uliokubaliwa utakaosababisha kusudi litokee lile ambalo moyo wako unataka. Kuna mtu anaweza akasimama mahali yaani, hapendi kuona mpenyo wako, hapendi kuona hatua yako, hapendi kuona furaha yako, asikusumbue mwaka 2025. Kuna mtu atakaa mbele yako kama jaribu, kama mzigo, kama teso, lakini 2025 ni mwaka wa mtu anajitangazia. Kwa utakapokuwa nasimama kwenye huu mwaka, sitatangaza mwaka kwa kanisa, nitatangaza mwaka kwa wanyenyekevu wa moyo. Nitatangaza mwaka wa mtu mmoja atakayekaa kwa unyenyekevu, anasema anautangaza huo mwaka ili ajenge. Ndivyo anavyosema Isaya, natangaza mwaka wake ili wa kujenga na ajenge. Alafu ukienda kwenye mlango wa 62, 63 kule anasema palipobomoka patajengwa, palipoaibika patanyanyuliwa, paliposinyaa pataonekana pana nguvu, palipodharauliwa patapandishwa juu. Yaani watatokea watu watakapopanyanyua, watakaopainua, watakapopafanya kuwa mahali pa heshima. Nini anachokitafuta? Anatafuta mtu apate kibali, anatafuta mtu apate cheo, anatafuta mtu asimamishwe, anatafuta mtu atangaze mwaka mwenyewe. Wale wengine wanataja magari, wanataja farasi, wanataja biashara, lakini 2025 kuna mtu anasema mimi nitalitaja jina la Bwana. Wakati anaona mtu akileta gari, yeye anataja jina la Bwana. Wakati anaona mtu akijenga, yeye anataja jina la Bwana. Nini? Mwaka 2025 ananiambia watangazie mwaka wanyenyekevu wa moyo, watangazie mwaka wenye kutii, watangazie mwaka wasio na kampeni nyingine, watangazie mwaka wanyenyekevu wa kusudi, watangazie mwaka waliojitoa kwa ajili ya kazi ya Bwana, watangazie mwaka waliotoa maisha yao kwa ajili ya Mungu. Hayupo kwa ajili ya faida, hayupo kwa ajili ya kupewa kitu, hayupo kwa ajili ya kuangalia chochote. Watangazie mwaka kwa ajili ya watakaoenda kujenga. Haleluya! Ni maneno ya Isaya, na mimi nasimama hapo, ukiniona usinione mimi, muone Isaya anaongea, muone Isaya anatoa ujumbe wa mtu, muone Isaya anataka kitu. Sikiza nikwambie kitu, kuna mtu anaweza kaka mahali hakubaliwi kitu cha aina yoyote. Isaya akasema, natangaza mwaka wa walioonekana si kitu. Hao watu wataenda kutafutwa, wataenda kuulizwa wako wapi, watatafutwa kila mahali. Nini anachokiona? Anaona mtu mmoja anayenielewa, anatafuta unyenyekevu ambaye atakaa, atakubali kulelewa, atakubali kuinuliwa. Wale wanyenyekevu anasema watapandishwa, watainuliwa, watawekwa juu. Usiogope kwa ajili ya walioandaliwa kukudhoofisha 2025. Haleluya. Usivunjike moyo kwa ajili ya anayefanya. Yaani kuna mtu anapambana usiku na mchana, atakudhoofisha kwa namna gani? 2025 nisikie popote ulipo, ninakuja kuongea mbele za Bwana, nakuja kuzungumza mbele ya madhabahu hapa. Kuna mtu anaenda kukubalika 2025, kuna mtu anaenda kuinuliwa 2025, kuna mtu atasimama mahali na dunia nzima itanyamaza.
Jambo anakuinulia maadui. 2025 asikutishe. Kuna mtu anaona jambo fulani unaweza kuvuka, hata kama atapiga kampeni usiku na mchana, lakini saa ya Bwana ikifika, Isaya yuko. Kama unabisha, nenda kamuuliza Hezekia. Hezekia haoni akipona, Hezekia haoni akifunguka, lakini Isaya ananyanyuliwa, anaambiwa nenda kwa Hezekia, nenda kwa Hezekia, kwa Hezekia, nenda kamwambie atengeneze mambo nyumbani kwake. Unafikiri kwenda kuambia tengeneza, huyo mtu sio kawaida, maanake ana kibali kwa Bwana, maanake akitengeneza, urafiki wa Bwana unaendelea, urafiki wa Bwana unaendelea kutembea naye, unaendelea kufanya kazi pamoja naye. Wacha nikuambie, nikisimama kwenye madhabahu, kuna mtu atengeneze mambo ya maisha yake, ili Bwana akatengeneza vile vingine, akafanya kazi na vile vingine, akatengeneza mahali palipobomoka. Nini nachokiona Bwana? Bwana ananiambia hivi, Isaya ataletwa popote alipo, na akisimama Isaya anatangaza mwaka, anatangaza afya, anatangaza inuka uangaze, inuka uangaze, inuka uangaze. Wakati anaambia nenda kaangaze, anamuona Mungu akiwasha, anamuona Mungu akifungua, anamuona Mungu akitoa kwenye giza. Nami nakutangazia 2025, waka ng'ara, pendeza, ng'ara, ng'ara kila kona. Wakati unang'ara kila kona, nakutangazia katika jina la Yesu, wataabishaji wako watakutana na wengine, watakuona ukipita, watakuona kwa gari, watakuona kule, watakuona kwenye ghorofa, watakuona kwenye vitu vya juu. Kama ningekuwa kanisani, ningepiga Bwana vigelegele kwa heshima yako, kwa sababu najua Bwana ameniweka mahali ambapo wengine hawatafika, wengine hawataingia. Sikiliza nikwambie, kuna mtu atakufanyia nini? Atakwambia nimepokea, atakwambia nimefanikiwa, atakwambia unanitoza, atakwambia unaniweza. Nakutangazia hivi, acha kuangalia watu, acha kuangalia marafiki, acha kuangalia watu wa karibu. Kuna mtu anaitwa Isaya. Wakati Isaya anatangaza, Mungu anayesikia unyenyekevu wa moyo, penya pita, penya pita, penya pita, penya pita, maana wengine watakuwepo mbele yako kama jaribu, watakuwepo mbele yako kama pito, watakuwepo mbele yako kama vile utakafanikiwa. Lakini Isaya anasema, nawatangazia wanyenyekevu wa moyo.
Amina.
Bwana asifiwe. Yesu asifiwe. Natamani kushuka hapa, sauti inaniambia kaa hapo. Haleluya. Natangazia mtu. Isaya anafika nyumbani kwa Hezekia. Hezekia haoni mtu yoyote anayemsaidia, haoni mtu yoyote anayemvusha, haoni mtu yoyote anayepigana kwa ajili yake. Nataka nikutangazia katika jina la Yesu, 2025 kuna watu wanaletwa nyumbani kwako, kuna watu watakukumbuka ulioachana nao, kuna watu walioinuliwa. Piga kelele, sema na waje, na waje, na waje. Kama unanielewa, unaweza ukapiga Bwana makofi, unaweza ukamwongezea Bwana vigelegele. Kuna mtu anaweza kawa jaribu kwenye moyo wako. 2025 Mungu anakutaka wewe. Naomba unisikie vizuri hapa. 2025 Mungu hataki kelele, Mungu anataka vitu. Mungu hataki kufunga, sijui nafunga na kuomba. Kuna kitu Mungu anakitaka. Sikiliza nikwambie kitu. Hesabu miaka uliopita, kuna mwaka wenye kibali hukufanikiwa kujua. Ule mwaka uliobeba hisia zako, ule mwaka uliobeba matukio yako, ule mwaka uliobeba kusudi la maisha yako. Wakati naongea, wakati nazungumza, kuna vitu Mungu alivileta kwenye maisha yako. Kwa hivyo vitu havikutokea. Kwa nini? Ule mwaka hukujua.
Amina. Ndio baba. Kweli. Kweli kabisa.
Walikuja watu wakapita hapo unapokaa, wale watu wakavuka, lakini ukabaki vile vile. Naomba nipunguzie hiyo midi yako kwenye maiki. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mwaka wa mtu ulitengenezwa na Bwana kwamba mwaka huu fulani atakuwa ni mtu fulani. Wakati anasema huu mwaka utakuwa mtu fulani, kuna watu walikutoa kwenye kusudi. Halo, halo, mtu mmoja aseme aliyenitoa kwenye kusudi. Tukutane 2025. Kuna mtu ananisikia.
Watu wananisikia tunasema kuna mwaka ulipita mbele ya macho yako. Ule mwaka kuna watu fulani ulikuwa nao, ulivyokuwa unakaa nao, Mungu alikuvusha mahali kwenda mahali. Wakati Mungu anakukutanisha na watu sahihi, wakatokea wahuni wakazima ile ndoto. Na ule mwaka ukapita, unajua. Ulipopita ule mwaka ukashangaa unaenda mwaka mwingine, na ule mwaka unaoelekea ukakutana na neema fulani ambazo kama sio fulani, mimi nafikiri ule mwaka ungekuwa wa baraka kwako. Bwana Yesu asifiwe. Nipunguzie besi kidogo. Bwana Yesu asifiwe. Kila mtu aseme nitakutana na watu sahihi. Hey, yaani kuna mtu alitengenezewa kitu na akaletwa mtu atakayepambana mpaka mtu avuke, lakini akaletwa watu wakaribu malengo aliyonayo. Kuna watu waliletwa wakati fulani, kuna mtoto fulani alikutana na mtu kama Bakhresa. Alipokutana na Bakhresa, akatokea mtu akamchongea kwa Bakhresa. Bwana Yesu asifiwe. Na kugonga ukuta katika jina la Yesu na kutolea kwa watu sahihi. Hapo alipoweka ukuta na kuvushia pengine, kwa sababu najua hawataki upite, hawataki ujulikane, hawataki upate kibali mbele zao, hawataki, hawataki, hawataki. Ninakutolea dirishani. Hata yule mgonjwa hakupitishwa kwenye mlango, walipasua dari. Haleluya. Walipasua dari ili yule mtu apate uponyaji. 2025 aliyeharibu malengo yako atakukuta mahali sahihi. Huwezi kupiga makofi. Hebu mtu mmoja aseme watu ambao sio sahihi kwangu kuanzia sasa wananiwekea uadui na hao watu. Hata kama uko hapa kanisani unafanya huduma, niangalie, nitazame vizuri, ikiwa wewe sio sahihi, 2025, Bwana alete uadui na wewe, Bwana alete uadui na wewe. Unipisha, nipisha, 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 unipisha, nipisha kwa jina la Yesu. Kama unanielewa, nipungie, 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 nipungie katika jina la Yesu. Bwana akuletee, Bwana akuletee, Bwana akusimamishe, Bwana akulete mbele za watu sahihi, akunyang'anye mapito yao, akunyang'anye vituko vyao, akunyang'anye viharibifu vyao. Kama unasema sawa, sema sawa, sema tena sawa, maana Bwana anakuondolea maajenti, anakuondolea watu wanaotamani waabudu na kuondolea watu kama hao. Hautaletewa watu wa kuabudu, Bwana atakuletea watu watakao kutumikia katika jina la Yesu Kristo. Nenda tumwangalie Isaya. Isaya anasema inuka uangaze, Bwana analeta taifa usilolijua. Utanyonya titi la mataifa, utanyonya titi la watu wasiokutaka, utanyonya titi la watu wenye neema. Kama unapenda sema amina, amina. Lazima Bwana alete watu sahihi. Nataka nikisogeza, ha? Nataka nikisogeza hili ua, nitazame vizuri. Nataka nikisogeza hili ua, mchungaji atangaze. Nataka nikisogeza hili ua, sitakuja asubuhi, nitakuja wakati watu wamekaa kanisa ili waone kazi ninayofanya. 2025 Bwana kutoe, alafu alete watu sahihi watakaotambua nyakati na majira. Ndio maana